Mzungumzia COY MZUNGU kutoka Cheka Tu kwa mara nyingine tena, nimeona tumtafute. Content ni nyingi kama unavyofahamu, pia kwenye mitandao na wachekeshaji ni wengi sana. Nimeona yeye ni mmoja kati ya watu ambao pia kuna vitu vingi sana vya kuvisemea. Kwa hiyo inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Uko poa? Nimekupigia simu ukaniambia uko gym, si ndio eh?
Yeah, nilikuwa kidogo nafanya mazoezi.
Okay. Wanasema mazoezi ni afya. Tukiachana na kusema kwamba tunafanya mazoezi tujenge mwili, afya, kitu kingine ambacho sifa ya mazoezi ni nini?
Mi nadhani kuwa fit zaidi. Ukiwa fit vingine vyote vitafuata. Kujenga mwili ni matokeo ya mazoezi unayofanya. Kuna ambaye anafanya kupungua, kuna anayefanya kuongezeka, kuna anayefanya kumaintain alipokuwa. Kwa kujenga mwili kunatokana na unachokitaka, lakini kikubwa sana nadhani ni fitness.
Okay.
Yeah, ukiwa fit fresh zaidi. Yeah.
Na ile wanasema kwamba vijana wengi wanafanya mazoezi ama wanashinda gym ili kuwavutia wanawake. Iwaga ni kweli?
Wanawake huvutiwa na mazoezi, huvutiwa na hela?
Wanasema vijana wengi wanashinda gym ili kutengeneza muonekano, kuwavutia sana sana wanawake.
Mi nahisi ni uongo. Well, ukiwa na muonekano mzuri utamvutia mtu yoyote, sio mwanamke tu, utamvutia mtu yoyote kwamba uko smart, unaonekana vizuri. Lakini kwenye swala la kijinsia tena sasa hapo, sidhani kama wanawake wanavutiwa sana na habari ya mazoezi. Wanawake wanavutiwa na matokeo ya kibunda babu.
Wewe uliamini hili kwamba watu mnafanya mazoezi mradi mwavutia wanawake?
Amna. Si hata 1% silipi, kwa sababu mwisho wa siku ambao hawafanyi mazoezi ndo wanatuvutia sana bebe zetu. Alafu mwana utakaa huko unaamini wanavutiwa na mazoezi, hamna kitu. Cha msingi ni kwamba kibunda kiwepo, alafu kibunda kikikutana na mazoezi ukawa fiti na kwa unyama zaidi. Yeah.
Okay. Sawa, unafanya mazoezi na umefanya gym nyingi sana. Kalisa, Jux ni washikaji zako, mnakutana na mazoezi, si ndio eh?
Hata nje ya mazoezi, yeah.
Hivi kwa kuangalia wewe Kalisa anafanya mazoezi iliyoje?
Kalisa ili awe fit, kwa sababu unajua kuna kipindi fulani Kalisa alikuwa anafanya mazoezi lakini hakuwa fit kama alivyo sasa hivi. Sasa hivi yuko fit kweli kweli. Yeah. I can tell yuko fit. Hata wewe mwenyewe ukimuona fiziki yake unaona kabisa yuko fit.
Lakini
Mwepesi, ana nguvu ya kutosha, yes. Alafu yuko fit from chini mpaka juu. Yeah.
mara nyingi huwa nakutana naye tunapiga naye story, nikimuuliza mzee, una muonekano mzuri, mazoezi nini? Anambia bana, bebe zinakuja yani. Mara nyingi yeye anazungumzaga hivi bana, mimi bana muonekano wangu wanawake wananipenda.
Kwa upande wake uzuri umesema unamuulizaga anasema. Yawezekana anapata bebes kwa sababu anafanya mazoezi, lakini siamini kama bebe zinamfuata kwa sababu ya mazoezi. Yawezekana zinamfuata kwa sababu nyingine ambayo kwa mwanaume sio jambo la kuzingatia sana. Yaani mwanaume hutakiwi kuzingatia sana wanawake wanamfuata mwanaume mwenzako kwa sababu gani? Wewe unataka nini? Kwani wewe unataka kumfuata?
Kwani wewe kwako ikoje? Hamna bebe zinakusumbua sumbua?
Masuala ya bebes bwana. Mi sijui kama hivi bado kuna swala la mapenzi duniani, sijui, sisumbuliwi.
We ni star, una muonekano na asilimia kubwa pengine ingawa pia hili liloleta sio sahihi sana, nimeona sio mbaya. Niwahi kuonaga posti moja ya mtu mmoja kwenye mitandao akadai kwamba moja kati ya watu ambao pia wanawavutia wanawake weupe kwa maana wazungu ni wanaume wenye rangi nyeusi na wenye rasta. Sasa nataka niliprove leo kama ni kweli au zilipostiwaga tu kwenye Instagram kwamba bana watu kwenye kama Coy hivi asilimia kubwa labda wanapiga vinjunga, sometimes labda unaweza kumkuta labda ana muonekano fulani rasta, huwezi kumkuta labda mtu kama Coy ubisho bisho hivi, lakini muonekano gym nini kinjunga kidogo. Ni unajua mjini mambo ni mengi tunasikia.
Mimi tayari ni mzungu, kwa hiyo najivutia mwenyewe. Si mimi sitaki kumvutia mzungu yoyote. Alafu I'm not interested.
Okay.
Yeah, mimi napenda dark skin, melanin, you know what I'm saying? Yeah.
Uvutiwe na wanawake weupe. Kwa mimi wanawake weupe, sorry.
Sio umesema wazungu, wanawake weupe ni tofauti na wazungu. Wazungu ni tofauti. Wanawake weupe ni weupe. Kuna Waafrika ambao ni weupe, yeah.
Kwa nini vijana wengi ambao wanashinda gym sometimes wanapenda sana kudate na wanawake wazungu? Wengine wanasema bana da bana wanawake wazungu wanajua mapenzi na nini, mademu wa kibongo ni mara chache sana kumkuta labda amefall in love anakuonyesha mapenzi ya dhati.
Sijajua kwa sababu mimi sijawahi kudate na mbongo. Kwa Na mbongo wala mzungu.
Ama hujai kudate na mzungu?
Sijai kudate nao wote. Yeah.
Unamaanisha nini?
Sijai kudate na mbongo, sijai kudate na mzungu. Kwa hiyo sijui kama wabongo wanajua mapenzi au wazungu wanajua mapenzi. Sijawahi.
Wewe tangu umezaliwa hujawahi kudate mbongo?
Kabisa. Sijui kama wanajua mapenzi, kwa hiyo sijui wanawake wa kibongo wakoje, I don't know.
Wewe ulishi kudate na nani sana sana?
Sasa hiyo ni private. Yeah, lakini sijai.
Wanawake wa Kenya, Uganda ndio wanawake ambao ulishi kudate nao, si ndio? Au
No, bado ni karibu sana. Yeah. Mwanamke wa mwisho mimi nadhani kudate naye ambaye kidogo kumbukumbu zinanijia ni kutoka Peru. Yeah, karibu karibu na Brazil.
mpaka hapa ulipo hujai kudate mwanamke wa kibongo?
Sijawahi, siwafahamu kwanza.
Da! Hii nayo mpya hii.
Sasa mbona kama unataka kulifanya liwe issue eh? Mbona unataka kulifanya liwe issue?
Bana jamani.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kama wanajua mapenzi au hawajui, so ningekuwa nimeshawahi kudate nao ningesema yeah.
Shemeji yetu anaangalia hii interview, atakutana nayo.
Shemeji yupi?
Yule ambaye uko naye siku zote.
Hapana.
Unamkana mchana kweupe.
Bro, mimi nishawahi kudate. Umewahi kuniona mimi na shemeji yupi? Wapi?
Sinza pale kwa McJuice.
Ama juisi ni sehemu ambayo nakutana na watu wengi sana. Usije ukawa umeniona nimekutana na fan tu napiga picha ukafikiri ni shemeji.
Tunatunza hii interview. Yasije yakaenda viral baadaye. Mtoto wa watu analia kwenye mitandao yuko live. Jamani Koi kanikataa, unajua.
Hawezi kutokea mtu. Hajawahi kwanza. Haijawahi kutokea.
Sawa. Anyway, kikubwa ambacho kimenifanya mimi nikufuate leo ni kuhusiana na kile ambacho kilitrend juzi kati. Kama wiki mbili zimepita, wiki mbili, wiki tatu. Niliona posti moja zilikuwa zinapostiwa kwenye peji za Umbea, lakini pia kwenye baadhi ya media ambazo zilikuwa zinaposti. Watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na wachekeshaji wengi, 80% kibongobongo, hasa wa stand up comedy. Swala la lugha, elimu imekuwa changamoto kidogo. Nikasema bana, kwa sababu Koi yupo, Koi Mzungu yupo, na anaweza kulisemea hili. Labda pengine kwa research yako ndogo umeifanya, unahisi ni kwa nini? Ingawa pia nimemuona juzi kati Tex Dula amesema kwamba yeye ana degree ya ualimu, si ndio? 80% ya vijana wachekeshaji wengi shule haipo, na kikubwa kabisa ambacho kimeenda mbali ni kwamba lugha haipo. Je, tutaenda kuchekesha Uganda? Tutawachekeshaji wa Kenya? Tutaenda Marekani? Tutaenda nchi zingine? Shida nini?
Sijajua waliokuwa wanatoa hizo comment walikuwa wanazitoa wapi, lakini niseme tu ambao hatuna elimu ni wachache, lakini wenye elimu ni wengi. Swala la lugha ni swala binafsi, yaani unaweza ukajifunza lugha yoyote ukitaka. Yawezekana ukawa umeelimika kabisa, lakini usizungumze lugha ambayo hiyo watu wanaitarajia au wanaiona ndo issue kubwa sana. Ndiyo, Kiingereza kina mantiki kubwa kwenye swala la kupeleka ujumbe. Sasa sisi tunaochekesha lugha ndo inamata. Yaani kwamba lugha gani unazungumza ili watu wacheke, inabidi waelewe unachokiongea. Mziki ni tofauti, mziki ni melody. Hata kama uelewi lugha yoyote, watu wanacheka, wana nani, wana bang na wewe tu, wanacheza na nini.
Wanacheza, tunaona kina Sholo Mwamba wanafanya show nje.
Exactly. Sisi lugha ni muhimu sana, kwamba lazima uzungumze lugha ambayo watu wanaelewa ili wakisikiliza unachokiongea wacheke. Niseme kwa tasnia zote Bongo, niseme so far kwa ninavyoelewa, nadhani wachekeshaji ndio watu wenye elimu kubwa sana. Wengi wana elimu. Yawezekana kwenye tasnia zingine wapo watu wenye elimu, tunaelewa, tunawajua wapo, lakini kwenye uchekeshaji mimi mpaka sasa hivi nime experience kitu cha ajabu sana. Wachekeshaji wengi sana hasa wa stand up comedy, wengi wana elimu kubwa sana. Wengi ni degree holders, wengi ni masters degree, wengi sana, wengi sana, sio wachache, naweza nikawataja wengi sana.
Kwa mfano
TX Dulo umemtaja tu, Ndalo,
Ndalo na degree?
Ndalo tena ni mwalimu kabisa kama TX Dula, ni mwalimu wa math. Ni kama utani eh? Inaonekana utani fulani.
Sio kweli. Mbona yule tunasikia form 4 yule?
In a very serious note. Haya, TX Dula, si ndio? Deogratias ni master's degree wa sheria. Si unanielewa? Wapo wengi wengi wanatoka kichwani. Optalema ni engineer, civil. Si unanielewa? Yaani wachekeshaji ni wengi sana ambao wana elimu. Wengi sana. Sema tu kigezo cha kuchekesha nadhani lugha, kwa lugha yetu sasa tukirudi kinyumbani, hata uwe na degree mzee wangu, kama una kipaji una kipaji.
Lugha ndio.
Ehe, kwa hiyo kipaji kwanza alafu lugha hiyo itafuata. Yeah, kwa hiyo sisi ndio maana tunaona kwa vile tunatumia lugha ya Kiswahili, elimu yako hatuiwazi sana kwanza. Tunawaza kuona kipaji chako alafu lugha itafuata baadaye. Sasa tukitaka kwenda nje ndio tutaanza kuwaza hizo lugha ambazo hizo lugha tunazoziongelea. Unaona Leonardo nilimsahau. Leonardo engineer wa maji yule. Kamaliza hapo chuo cha maji.
Hivi inawezekana ukawa na degree ya kitu fulani, labda degree ya ualimu, lakini pia Kiingereza kwako ikawa changamoto. Inawezekana, si ndio?
Nimesema mimi Kiingereza ni lugha ambayo tunaelewa kabisa. Kiingereza ni kama Kiswahili, Kidengereko, Kinyamwezi, Kichaga, Kisukuma. Kiingereza ni lugha. Kwa hiyo ukiamua kujifunza kama lugha utajifunza. Ukiamua kujifunza kwa sababu umesoma ni swala lingine pia. Automatically watu waliosoma tunategemea wanajua Kiingereza kwa sababu elimu yetu kwa sehemu kubwa Kiingereza ndio kwa kinatawala, si ndio? Ndo lugha ya inayotumika kufundishia hasa elimu za juu, si ndio? Sasa tunategemea wao wanajua lugha fulani, lakini swala la kutokujua bado sio issue sana na elimu. Kuna mtu elimu yake haihusiani na Kiingereza. Mtu ambaye kwa mfano TX Dula, mwalimu wa mathe na fizikia, elimu lugha nadhani kidogo sio issue kubwa sana kwake ili kuweza kuperform vizuri hayo masomo yake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na yale maboko alikuwa anatoa wale wachekeshaji ilikuwa ni nini? Ni sanaa ama ndio ilikuwa ni kweli kabisa lugha haipo? Tulimuona Tex Dula naye Kiingereza changamoto, alikuwa hawezi hata kuongea.
Inawezekana ikawa ni kweli Kiingereza kaa ni shida. Lakini wanajifuafua, muwape muda kidogo.
Inatokea leo dili labda tunaenda Uganda pale, tutakiwa tubebe baadhi ya wachekeshaji kutoka Cheka Tu. Mtu wa kwanza kabisa kumpoint wewe atakuwa na ama watu watano ambao unaweza. Coy Mzungu. Mwenye Cheka Tu yake. Maana mji ni mkubwa huu. Kuna mambo mengi sana ya mjini.
Mengi sana.
Tunakutana nayo, tunaishi nayo, tunakaa nayo moyoni, ukasema haiwezekani bana, jambo li trend afu tuliache hivi hivi.
Sasa mimi naelewa.
Bana, sikia hali ya hewa imechafuka.
Ipi tena?
Watu wamechafua hali ya hewa, msemo wa Mange.
Ah, bwana. Ushaanza kunishtua
Mapigo ya moyo mimi.
Ah, mambo ya kuchafua hewa tena mzee wangu, ehe.
Hivi ukionaga hizi mic unafikiriaje hizi? Mzee.
Ah, mimi najua ni waandishi wa habari ambao wanataka habari basi.
Content, na hii ni habari. Sio habari ya uongo wala sio habari ya uchonganishi. Ni habari ya ukweli ambayo pia Coy Mzungu atatuweka wazi. Bana, si hali ya hewa bana, pale Cheka Tu imechafuka. Vijana wanakosa nidhamu, inabidi tuwapumzishe kidogo, wewe kaa pembeni. Kuna vijana wana vipaji. Unapokuwa unakosa discipline tunakuweka pembeni.
Ipi tena? Ipi tena? Mimi sidhani.
Tunacheka tu kama mbili hivi.
Hebu niweke wazi kwanza, ehe.
Tuziweke wazi eh?
Niweke wazi.
Hamna namna. Nasikia bwana Joel Master kakosa adabu. Tumempumzisha kwenye Cheka Tu pale.
Wapi? Ah. Inawezekana?
Amekosa adabu eh?
Ase, kweli nyewe ni waandishi wa habari ndio mnataarifu watu, hadi mimi mnanitaarifu hivyo vitu. Mnanipa taarifa ambayo nilikuwa sijui, kumbe.
Ikoje? Nasikia kijana kama kajiengua hivi.
Amna kakua. Kakua ni wakati mzuri na yeye mwenyewe kufocus kwenye mambo yake binafsi. Nadhani ndio lengo kubwa hasa la Cheka Tu. Vijana wakikua na waachie wakafanye vitu. Jomasa ni moja ya comedians ambaye anaonyesha mfano mzuri sana wa inavyotakiwa kuwa. Hutakiwi kukaa sehemu kama kigenge fulani ambacho kinashikamana maisha yote. Platform kuitwa platform lazima ikuze watu afu watu watoke wakue wawe independent. Hii sio bendi ya mziki kwamba uwe sauti ya pili, uwe sauti ya kwanza, sauti ya nne, hapana. Hii ni very independent. Kila mtu anasimama peke yake. Ndio platform inakuwa na watu wengi, lakini unasimama peke yako. Kwa the end of the day ukikua ukaendelea kufanya peke yako ni kwamba umeendeleza kile kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika. So Joe Master amefanya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. People need to grow and people need to go away from mazoea. Yale habari ya kwamba mimi na perform Cheka Tu tu. Unatakiwa perform Cheka Tu, perform Watu Baki, perform Swahili's comedy, uperform whatever. Any platform.
Kwa hiyo hizi stories zilikuwa zinasema oh, Joel Master amekuwa ameanza kuwavimbia mabosi zake wakaenda kwa MZUNGU, anawaletea pozi mara aendi kwa mazoezi sio nini. Kumbe zilikuwa za uongo eh.
Sasa stories kila mtu anatunga anayotaka mwenyewe.
Oh, ikasemekana bana, kwa sababu bana mimi nishakuwa mkubwa, ni muda wa mimi kujitegemea, nifanye mambo yangu na nini, au watoto wadogo tusiwezi kukaa nao.
Amna. Joe Master amekuwa ni kweli, ni moja ya vijana ambao mimi nawasupport sana kwenye kila kitu anachokifanya. Nadhani umeona The Guy, ni moja ya platform kubwa sana ambayo Joe Master ameianzisha, ambayo inafanya kipindi cha TV, inawapa nafasi vijana wengine kama Joe Master, kama alivyopewa yeye. Na ndo lengo, tushikane, aliyeshikwa mkono ashike mwingine, ashike mwingine, tutengeneze chain ya watu ambao wanashikana mkono na kukua. Yeah.
Ni peace, katoka kwa peace.
Swala la peace ni kumuuliza yeye sasa.
Lakini wewe kwako ikoje?
Mimi inanipa positive vibe kwamba platform inakuwa kubwa zaidi, inaweza kuzalisha vijana ambao wakienda wakijitegemea wanaonekana kwenye jamii.
Alikuwaga kati anatoka.
Nadhani aliaga watu wote. Aliaga watu wote kwenye mtandao.
Mkataba ukawa umeisha au aliterminate mkataba?
Aliaga kwenye mtandao.
Aliterminate mkataba na Cheka Tu, si ndio? Au mkataba uliisha?
Aliaga kwenye mtandao, alipost Instagram.
Anazungumzia platform ya Cheka Tu.
Alipost Instagram, hata mimi niliona Instagram.
Kumbe ni basi kuna kitu hapo.
Amna, mimi mwenyewe niliona Instagram na nikapenda.
Ukamwambia bana fresh.
Safi, safi, safi.
Kwa hiyo kumbe hapa amani haipo.
Unajua ujue kuaga Instagram ni rahisi, eh? Alafu watu wengi wanaona kuliko kuanza kufuata mmoja mmoja na kumwambia. Angeanza kufuata wewe, akamfuata Ricky, akamfuata Clay, akamfuata Koi, akamfuata sijui nani, akamfuata. Yaani ingekuwa ngumu, si unajua? Na Instagram ni rahisi, watu wote wanapata.
Kwa hiyo yeye aliagia kumbe Instagram, hakuagia Cheka Tu.
Hata Instagram Cheka Tu ilikuwepo, si hadi COY MZUNGU kamtag pale Cheka Tu nini.
Kwani ina maana Cheka Tu ilimfuata Joel Master Instagram?
Sasa unaweza ukaingia mlango wa mbele ukatokea jikoni.
Vinawezekana eh?
Yani wewe unaamua tu tokea.
Kwa hiyo discipline hafifu hapa kidogo.
Amna, sio da. Discipline ni uoga. Kwa sehemu kubwa sana watu wanaosifiwa na discipline ni wana uoga fulani hivi.
Blaza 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 nyingi sana.
Afu ni unafiki. Ni bora ukawa mkweli tu. Oh, mimi Mnyamwezi, mimi Mnyamwezi, mimi na ball na wewe hivi hivi. Ile habari ya da mwanangu kaka ni kaka usijali bro. Kumbe ni unafiki tu.
Blaza unafi. Hao mablaza hao madogo blaza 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 nyingi waga.
Ukikua kidogo unaanza kuonesha mabawa yako. Hamna cha discipline wala nini. Ni unafiki tu. Unajua maskini ni rahisi sana kuwa mnafiki. Si anatafuta tobo, akishalipata na kuonesha kwamba mimi na roho mbaya.
Sawa.
Mimi jeuri.
Tunaambia nini mji sasa hivi wa kwangu.
Mimi mnafiki. Ndio ilivyo. Kwa sisi ambao tunadili na watu wengi, we know these things and it's part of life, yeah.
Tunajua jinsi ya kumaintain vijana namna hii.
Tunaishi nao.
Na tutawa
Si tunakoma nao, koma nao.
Sawa, kwa hiyo tuachane na hivyo vitu. Ukiambiwa umwagie maua yake star wa Bongo Movie, Mama Olema, dada yetu IRENE UWOYA. Najua bana nyie mastar huwa mnamwagiana maua yenu. Amefanya makubwa. Unamwagia maua ya namna gani? Labda pengine umelionaje kwa baadhi ya Bongo Movie kwenye ushiriki wao, na wewe ni moja kati ya watu ambao pia uko kwenye career hiyo, ni mchekeshaji lakini pia unaigiza. Maua yake.
Maua yake unanitia ugumu, uzito kidogo kwa sababu sijaangalia movie, ndio maana nasema natia uzito kidogo.
Lakini teaser umeona sio?
Yeah, teaser nimeona. Teaser nimeona. Si ndio lililopostiwa Instagram.
Yeah.
Yeah. IRENE UWOYA ni mkubwa. Ni kidogo nimwambia IRENE mkubwa ni UWOYA. IRENE UWOYA ni mkubwa. Kwa hiyo definitely tumeona teaser, tumeona vitu ambavyo vinafanyika. Sijaona the whole movie. Teaser inaweza ikawa kidogo tricky kutoa sum up ya movie yote. Lakini from the teaser I think there is something good amefanya. Ambayo sasa from that assumption siwezi kumwaga maua yote. Nitamwaga maua kidogo alafu nisubirie maua ya baada ya kuona movie. Lakini for just this ya kwamba amefanya movie. Yaani hiyo tu ya kwamba amefanya movie anastahili pongezi kubwa. Stahili pongezi kubwa hasa kwa Bongo Movie. Mimi nashangaa sana. Sioni kama Bongo Movie wote wamelichukulia hilo swala ni in a positive way.
Ni Bongo Movie baadhi nimewaona, congrats to them ambao wameenda, kina Aunty Ezekiel, Kajala na wengine wengi ambao nawezekana nisiwataja au sikuwaona lakini walikuwepo.
Na Lulu.
Wakina Lulu walioweza kufika positively nawapongeza sana. Ambao hawakufika nadhani, ambao sio hawakufika tu, ambao hawakulichukulia positive na kusupport kwa ukubwa, nadhani wanakosea sana, kwa sababu at some point Bongo Movie waliwahi kuitwa manyumbu, kwamba wanaendaga endaga wote tu, wakiitwa huku wanaenda wote, wakiitwa huku wanaenda wote. Nadhani this was the right time to prove ni manyumbu, wanasapoti wote. Jambo si limetendeka la Bongo Movie, na wao waliwahi kutusiwa kwamba ni manyumbu. Wangeweza kuonesha unyumbu kwa kusapoti wote kwa pamoja, ili jambo lingeenda kwa ukubwa zaidi zaidi ya lilivyoenda. Limeenda kwa ukubwa, but I think kuna ukubwa fulani hasa Bongo Movie wa kiume. Naona pale wadada sana wamesupport. Wadada sana wamesupport. Sijui kama ni from Irene Uwoya mwenyewe aliona ni wadada ndo wanahitajika zaidi, lakini naona wadada wamelibeba zaidi kuliko wanaume ambao ndo wanajionaga kama wanabebelea ile Bongo Movie. Si unanielewa? Ehe, wanaume wanaga wanajiona wana lead ile Bongo Movie, wanasema wadada wamelala na nini, lakini mwisho wa siku wadada walivyofanya jambo sijaona kama wamelibeba kwa ukubwa kama walivyobeba wadada wa wenzake na Irene Uwoya. So I think ilikuwa ni right point time ya kuprove kwamba wao ni manyumbu in a positive way. Unajua mtu akikutusi usikimbilie kumjibu. Yawezekana taking time unaweza ukamjibu in a very positive way na akajihisi vibaya. Kwa hiyo huu ulikuwa ni muda mzuri wa wao kujibu lile unyumbu kwa kutumia kazi ambayo Irene Uwoya ameifanya. So most definitely wangeweza kwenda kwa ukubwa zaidi ya hapo. And most importantly consistency. Yeah, baada ya Irene Uwoya nategemea nimuone Aunty Ezekiel, natamani nimuone Kajala. Yeah, I miss Kajala kumuona as Kajala amesimama kwenye movie as Kajala, sio kushirikishwa kwenye series, she has been there, lakini as Kajala kama Uwoya tulivyoona hii Olema. Ni Olema, am I right?
Olema.
Yeah. Natamani kuona hivyo kwa Kajala, natamani kuona hivyo kwa Aunty Ezekiel, natamani kuona hivyo kwa Lulu, ambao we believe potential yao ni kubwa kuliko what we experience right now. Hivi unajua kipindi Irene Uwoya hajafanya movie ilikuwa inaonekana kama anazurura zurura mahotelini.
Mtu wa show.
Comments zilikuwa nyingi sana. Huyu anafanyaga kazi za ngapi? Huyu anafanyaga kazi gani? Watu walikuwa kama wanalalamika, kama wana demand kazi. Kazi imekuja, badala ya kusupport hiyo kazi wanaanza kuipondea kazi tena. So I think it's a right time watu wajue kama wanataka kazi, kazi ikija waisupport.
Sawa, hapa kwenye kujipondea kazi. Irene Uwoya nilifanya naye interview pale Moshi Kia kwenye uwanja wa ndege. Na swali ambalo kubwa nilimuuliza ni kuhusiana na investment ambayo pia ameiweka kwenye movie yake, na alisema kwamba movie yake nzima imegharimu milioni 180. Baada ya ile clip kwenda kwenye mitandao tukasema milioni 80 kwa mchongo upi? Kwa issue gani? Labda pengine we ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao pia tunaonaga mara nyingi kwa kwenye Cheka Tu investment jinsi ambavyo inavyokuwa na nini. Unahisi kwa nini wabongo wanakuwa wagumu sana pale ambapo pia mnadai kwamba bana gharama ni kiasi fulani, mtu anakuwa mgumu kidogo, milioni 80, milioni 180 kwa mchongo upi? Machozi au? Cheka Tu pale tuna invest milioni 100 kwa mchongo upi? Stage labda shilingi 70,000.
Hiyo stage anakupa nani? Babako. Well, ili swali la kichonganishi kidogo ya movie ya Irene Uwoya, lakini in most cases tukiongeleaga budget, tunarudi kwenye tulichokiona baada ya budget. Yaani ukinitajia budget ya kitu fulani, naenda kuangalia outcome. Sasa hivi ukiangalia shows, I'll give an example. Ukiangalia shows kubwa kwa mfano Wasafi Festival, mtu akwambia tuna mzigo fulani tumeuweka, you can tell. Anabeba watu wengi sana wanaenda kukaa hotelini, watu wengi wanasafirishwa, inatumika ndege kusafirisha wasanii sasa hivi. Yaani kuna vitu vingi ambavyo hata asipokuambia unajua kabisa kaingia gharama. Kwa hiyo inapoongelewa budget mara nyingi sana either tuna criticize au ku support baada ya kuona outcome ya kile kitu ambacho umetuambia bajeti yake. Kama nilivyosema mwanzo, sijaangalia movie. Nikiangalia movie I might say, kwa bajeti ile afu movie ndio imetoka hii hapa. Mimi nahisi amepigwa.
Sitosema hajaweka hiyo hela. Nitasema nahisi amepigwa. Lakini ukiangalia swala la budget likitajwa na hujaona hicho kitu, unaweza ukapata ukakasi, kwa sababu hela bwana ni ya ajabu sana. Unaweza ukahisi kama hela hiyo ni nyingi sana, alafu ukija ukaona product iliyotoka unasema mbona wametumia hela ndogo kupata kitu kikubwa, unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani it's 50-50 kuliongelea swala la budget. Inaweza ikawa exaggerated au inaweza ikawa underrated kwa sababu hatujaona exactly kilichotoka kwenye movie. Walioona nyie mliokuwa Moshebu, kwanza nipashe habari. Mwandishi wa habari, naomba unipashe habari. Hiyo movie ya Olema ikoje?
Movie ya Olema bwana, ndugu bwana COY MZUNGU, ni kweli imegharimu milioni 180.
Sasa unaona, we umeona movie ndio maana unasema imegharimu 180. Kwa hiyo ni ngumu sana kuliongelea swala la budget. Ni gumu sana swala la budget kwa sababu watu wanajua kila budget inapotajwa either ni kweli imetumika au kuna mlengwa kalengwa.
Kuna mlengwa kalengwa.
Yes.
Tuishie hapo, si ndio? Kuna mlengwa kalengwa.
Kwamba kama budget ya movie hapa ni 180, basi ijayo inabidi tuweke milioni 300 ili aweze kufanya movie kubwa zaidi ya hii hapa.
Hivi pale Cheka Tu zinafikaga zaidi ya hii?
Budget ya Cheka Tu ni kawaida sana. Ni kawaida, ni budget ya event kama ilivyo budget ya event zingine.
Stage shilingi ngapi? Milioni 3.
Sio milioni 3. Stage ni milioni 1.5, screen milioni 3, screen inakuwa stage ile. Lights zile milioni 1.700,000. Ukipiga piga tutafika huko. Tutafika huko kwenye 180. Tukiendelea.
Inafika.
Bado hujalipa watenda kazi pale, bado hujalipia ukumbi. Kuna vitu vingi unalipia pale. Kwa hiyo nisije na mimi nikataja budget nikaambiwa tena kwa Cheka Tu ipi. Kwa hiyo naomba tuishie hapo ndugu watazamaji.
Imeisha hiyo.
Mimi sitaki kutaja budget. Naomba mje kucheka.